Odinga plus Winnie Odinga hawaelewani na Oburu Odinga. Kwa nini hawaelewani?
Hizi mama yako.
Ida has been the greediest. Ida has been using Raila as a puppet.
Jesus!
What did you say?
Raila was being used as a puppet to fill people's pockets with their needs.
Oh my God.
Ida is the angoa. Ida is the Ida is the
What are you saying?
Can you go straight to the point?
Ida is the right hand man for ODM.
I say, what are you talking about?
Ida is the driver. Even when Raila was alive, Ida was the one coordinating ODM.
What?
ODM is Ida and Ida is ODM.
Aye. Aye, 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 aye.
Msikuja hapa kutuambia oh. The problem is because Ida has been sidelining some of the Odinga's family, including huyu mzee anaitwaje? This old man. What is his name? Oburu.
70 years old.
This is the only time Oburu and Ruth Odinga, they have figured out this is the moment to eat. Ida amekuwa akiwanyanyasa all these years.
Blood of Jesus.
And now that the puppet is dead, Raila was the puppet.
What?
Oburu has just figured out this is the only time he can eat and benefit from that party.
Exactly.
I'm going to clap for Oburu. Oburu, go for it.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Enjoy. Ida has eaten enough. Ida amekula ya kutosha. Winnie Odinga, kaeni kwa kutulia. Wacheni huyu mzee wa 90 years akule pia na familia yake. Luo politics is a family thing. We are not moving away from the Odingas. We don't care about what is happening in ODM.
Come again.
We don't care.
Jesus.
We don't care mumetoa nani, mumewacha nani, imekuwa aje.
What?
Because this is a family feud. Don't bring it to us. We don't care. The thing is, ODM inasambaratika because Oburu cannot take it anymore.
Ituhusu.
Jalas amesema President Ruto is coming back 100%.
Ulisikia wapi?
Nani amesema we are going to vote for Ruto?
Leo naye wahenga wanashangaa.
Who said we are going to vote for Ruto?
Sambaratisha moyo.
Jalas amejuaje Ruto is going to be the president of Kenya?
We will never forget.
Amejuaje? Kwani yeye ni Yesu? Yeye ni Mungu?
Wetin be this? Wetin be this?
Msitucheze bana. Kenyans have too much problems for such cheap politics. I don't care if you vote or not.
What is it nini?
It's not my business. I don't live in Kenya. Give me a break. Whether you are going to vote or not, that's not my business. I don't care if you vote or not.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
We enda uvote.
Oh, poor child.
Enda uvote. Si wewe ndio unatembea kwa vumbi.
Yaani Nyako alisema maneno ya ODM inamhusu kabisa. Bado tu analaumu nani? Analaumu Mama Ida Odinga. Anasema hata saa hii despite the death of Raila Odinga, anasema hata saa hii ODM ni Ida na Ida ndio ODM. Anasema yeye ndiye ana dictate everything that happens. Anasema kama saa hii Ida na Winnie na Ruth Odinga wako side moja, lakini sasa mtu wako kando ni Oburu. Nyako bado anarudi anasema Ida amekuwa akizuia akina Oburu kubenefit from this party. So anasema this is the best opportunity ama the best time for Oburu Odinga to benefit from the ODM party. Hapo sasa kizungumkuti inatokea kwa sababu sasa hata kama Nyako anasema ODM is a family property ama is a family party, Bado ako divided kulingana na fan base ama na faida ya hii chama. Sasa watu wanajiuliza, kama hii chama ni ya Ida Odinga, mbona Oburu anakaa kuishikilia?
Akina nani huwa wanatukanana kwa hii nini, kwa hii TikTok? Umeshaisikia atherere?
Hapana.
Mtu akitukana atherere, nekwega, ringo manya cha monyoro. Okweo ya malichire, adia. Ushaisikia?
My God.
Ama wang'ani olund meru guok.
Hey.
Takataka, guoka guoka.
Jesus! Jesus! Jesus!
National anthem of Kenya.
Nice.
What would happen to Kenya if Luos never existed? Kenya ingekuwa mbele kidogo. We are a national disaster.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Kwani ni kesho? Ama nirudie? Niongeze volume.
Yes.
Mshaisikia hata Wakisii wakisema matombole mndondole ndani ndani ama ndonde?
Oh my God.
Mmeisikia?
Hakuna.
Ni Wajaka all the way. It is always a Luo against a Luo.
Hey!
Mjaluo will recruit people to come and bring you down. Utapata Mjaluo ameweka kikao na stori za jaba about somebody they have never met. It is amazing. Kanyaga, maliza yeye, tutakusaidia. Ehe. Na bado mnalia baba, baba, baba.
God forbid.
Hamna unity and you have shown it.
Hapa mi sitaki kuunga side moja mkono. Ni wewe nataka uniambie unakubaliana na Nyako? Cause Nyako anasema wale watu wanatusiana sana, hata ukiangalia politically, ukiangalia economically, ukiangalia hata kwa social media. Anasema Luos wanatukanana sana kuliko any other tribe. Na anasema hawa Luos hawatukani watu wengine, wanatukana na wenyewe kwa wenyewe. Anasema hawa watu wanaoneana wivu wao kwa wenyewe, either economically, politically ama kwa njia yoyote ile. Na anasema the reason to why hawa Luos wanapenda, yani wanachukiana ni kwamba other people huwa wana support hiyo disagreement. Anasema mtu anaenda live then anaanza kuargue na mwenzake, na isitoshe wanatumia lugha ya mama, mother tongue. So Nyako anasema time watu wanatukanana kwa mother tongue, other people wana join in, so hiyo mother tongue inageuka inakuwa ya Kiswahili. So anasema watu wengine wana support Luos kutukanana. Sasa unajiuliza, huyu Nyako hizi research zake anafanyanga saa ngapi? Na yeye ni mmoja wale watu wanapenda kutoa matusi huku huku. Sasa sijui anaongea through experience ama anaongea tu kwa sababu tu yeye anapiga content zake. Cause unajua huyu Nyako ni mmoja wa wale watu ambao wanapenda kuongea vitu hakuna. Yaani matusi lazima ipatikane. Anyway, ni vizuri mtu kujigundua na kugundua mambo yenye wanapenda kufanya, kwa sababu wao ndio wamegundua kwamba wanapenda matusi, na hivyo ni mzuri. Sasa hapo comment section niambie, unakubaliana na Nyako ama unaona Nyako yeye ni views tu anatafuta?